Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Nipo na Sport Lady KERLYIN. Bwana nakuaje?
Poa sana za kwenu.
Simba inakuogopesha?
Hainiogopeshi chochote, ila nafurahi kidogo inaanza kurudi kwenye ile quality ambayo sisi tunahitaji, ili tukikutana nao dabi tutoshane nguvu, tuonyeshe nani ana quality zaidi, sio ile tunawapiga tano alafu tuna enjoy ball wenyewe. Tunataka tutoshane nguvu, tuone. Naiona Simba ambayo ikirudi kidogo, lakini bado ana shida. Mukwala hawezi kuwa striker, kafunga goli ni open space, lakini striker ambaye kama wanahitaji matokeo zaidi, ambaye anahitajika kuanza naye first 11 ni Valentino Mashaka. Mashaka yule ndo striker ambaye anatakiwa kuanza. Mukwala akae nje kidogo achukue madini kutoka kwa Valentino.
Lakini alikuwa na ile hali ya kutokujiamini. Unaamini vipi kwamba anaweza akawa ni bora katika upande wa kocha Simba?
Sijaona hali yote ya kutokujiamini kwa Mashaka. Ni nafasi ngapi ambazo amecreatiwa na amezikosa? Kwa bado ni striker mzuri ambaye akianza, yule ni typical striker. Kidogo anaweza tukasema kidogo kama Dube, jinsi ambavyo uhalisia wa namba 9 aliokuwa nayo. Ni striker ambaye anasubiri kuchezeshwa, lakini tunamuona Mukwala akicheza kama winga. Huo ni ukweli. Timu ikiwa na mpira, Mukwala yuko kwenye position ambayo sio ya kwake. Typical striker ni Valentino Mashaka. Angalia goli alofunga. Kipa alikuwa anajua anatoa pass, lakini aliweza kuscore.
Kipi ambacho unachokiona kwenye mechi hizi mbili ambazo Simba ameweza kuzicheza mpaka sasa hivi?
Wamekutana na nafasi ambazo ni za wazi na wamezitumia. Sifa ya kwanza ya timu kujiweka nafasi nzuri au kuonyesha ubora ambao wanaotaka wao, kupata nafasi na kuzitumia. Yeah.
Ile dhana mediali kwamba Steven Mukwala, Valentino Mashaka pamoja na Ateba watascore magoli 100 msimu huu, naiona hiyo nafasi kiweza kujitokeza?
Sioni hata kidogo, kwa sababu hata huyo Ateba siwezi kumuongelea, ni unknown player. Simjui kwa wanaosema statistics zake mechi 12 goli 1 assist 8. Kwa hiyo siwezi kumuongelea chochote. Mimi naweza nikamwongelea Valentino Mashaka ambaye nimeanza kumfuatilia since anapandishwa na Geita Gold. Kwa hiyo kwangu mimi yule ndo striker ambaye naweza nikaenda naye. Mukwala tunaona anapewa nafasi nyingi, haipo kwenye position, nafasi anazopewa open space zingine anapiga nje. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda naye. Ila Valentino Mashaka mimi kwangu ni striker ambaye naweza nikambeba.
Kagera wamepoteza tarehe 29, mnaenda kwenda kufungua nao ligi. Mechi ya kwanza ilimalizika kwa sare na wenyewe waliscore goli, mwamuzi akalikataa. Mmejiandaa vipi kuelekea msimu huu?
Kabla tujaenda kuiongelea Kagera, tuiongelee Simba ya kipindi cha pili, dakika 45 za pili. Nimeenjoy football dakika 45 kipindi cha pili kwa sababu zifuatazo. Nilikuwa natamani sana kumuona Kijili akiperform. Nilikuwa natamani sana kumuona Yusuf Kagoma akiperform dhidi ya Deborah Fernandez. Na tunaona wamecheza, wameenjoy. Deborah ameenjoy mara 4 tofauti akicheza na Mzamiru. Tunamuona Kagoma alikuwa anafanyia kazi ya kukaba, yeye akiwa anamalizia, anapeleka kupelekea safu ya ushambuliaji. Kwa mimi ni kapo ambao naipenda kocha Fadlu aendelee nayo. Pia tunamuona kitu ambacho anakifanya Kijili. Kapombe hana kwa sasa. Kijili ni kati ya aina ya mabeki ambao wanahitajika kwenye mpira sasa hivi. Beki ambao anaweza kusprint, beki ambaye anaweza kuoppose na beki ambaye anaweza kupress. Yaani anaweza kumpress mtu na akakubali. Ni aina ya Kijili. Kwa hiyo kwa mimi Simba magoli hayo matatu wameyapata kutokana na sababu hizo ambazo zimefanyika. Lakini kwa Kibu Dennis bado namuona ana ile jealous. Kwa hiyo bado kama wanataka kupata matokeo zaidi ili kupambania nafasi ya pili, au wachezaji niliowataja sio aina ya wachezaji wanaotakiwa kuanza nao.
Kibu kuikosa pre-season, hauamini kwamba ndio maana pengine inaelekea kuweza kumuona kwamba hayuko fit?
Siwezi kuongea chochote kuhusu pre-season kwa sababu ni naweza nikasema ni wao kutokuwa na maamuzi. Mtu kwa kukejeli, mtu kwa kufanyia makosa, wai unaendelea kumpa nafasi? Mweke benchi hata mechi 10 ajifunze.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba jana kutoa ule waraka kuhusiana na Yusuf Kagoma, ilikuwa ni sahihi na hicho ambacho tumekiona hii leo?
Ndio, ilikuwa ni sahihi, na kwa sababu Yusuf Kagoma ameweza kupenetrate kwenye kikosi cha Simba na tunaona anachokifanya, mimi kama mwananchi tunampa heri.
Au sio?
Mimi nimempa heri kwa sababu yule mpira ni kazi yake. Kila mchezaji anakuaga na matamanio ya nafsi. Tunamwona Chama amecheza Simba, lakini baada ya kuiona Young Africa upendo wake umeenda kuhamia ndani ya Young Africa na ameweza kuja kuitumikia Young Africa. Na tunamwona Yusuf Kagoma mwenyewe anasema timu ambayo anaipenda ni Simba Sports Club. Kwa mimi nimempa baraka na ni mchezaji mzuri. Kwanza kocha Fadlu ninapenda ameweza kuamini wazawa, anatutengenezea strong generation ya national team.
Hi. Tunaona kabisa kocha Fadlu anatutengenezea strong generation ya national team. Kama katika wachezaji 11 first 11 ameweza kuanza na wazawa 6. Kwa hiyo tumpe maua yake.
Unaona anaweza akaipeleka Simba nchi ya ahadi?
Anaweza akapeleka Simba nchi ya ahadi, akawarudisha Champion League kutokea nafasi ya pili, lakini sio ya kwanza.
Kagera mnapo ujumbe gani baada ya jana kuweza kucheza dhidi ya Singida na wamepoteza?
Wamepoteza, lakini mpira tuliuona. Singida nao walitoka jasho jembamba sana. Katika timu naziheshimu Simba, siheshimu kama ninavyoheshimu Kagera Sugar.
Kwa nini?
Kuna kocha pale Minziro Baba Isaya ni kocha mzuri, anajua kusuka kikosi endapo atakutana na wachezaji wazuri. Na tunaongelea Kagera ambao ina wachezaji wazuri, Kagera ambao walitupiga kitu kizito, tulipata matokeo kwa tabu sana kwenye ardhi yao msimu uliopita. Kwa hiyo kwa mimi naamini ndio watu tunaona rotation ya wachezaji jana, kwamba kocha mechi ya jana ilikuwa ni mwanzo wa mechi ligi inayoanza. Yeah.
Kuna msimu wa mwaka juzi nilimsikia Cedric Kaze aliweza kuzungumza akasema kwamba moja kati ya mechi yao ngumu ilikuwa ni dhidi ya Geita ambayo ilikuwa inaongozwa chini ya Baba Isaya, si ndio? Msimu uliopita mlitoka sare na Kagera ugenini, na mechi ya nyumbani mkashinda goli moja la Mudathir Yahya. Tutegemee mkiingia kwa nguvu kubwa ambayo mmeweza kuitumia kwenye mchezo wa jana.
Kwanza cha kwanza tutashuka dimbani tukiwaheshimu Kagera. Na tutashuka kwanza dakika 20 za mwanzo kuwajua wanacheza kinamna vipi. Jana tulikuwa kibaruani, hatuweza kuona mchezo wao. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi Yanga silaha yetu ya kwanza ni kumheshimu mpinzani. Baada ya hapo yeye akishindwa kutuheshimu dakika 20 za mwanzo ataingia kwenye mfumo.
Ligi umeionaje kwenye hizi mechi mbili?
Ligi sisi bado hatujaianza, lakini tunaiona. Ligi ya msimu huu itakuwa nzuri sana endapo makosa ya kibinadamu ya marefari yataondoka.
Shukrani sana.
Asante.